Mwenge wa Uhuru umezindua mradi wa kiwanda cha Kahama Plastic Investment kilichotumia takribani bilioni 5 kwa sasa kilichopo kata ya Mhongolo manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga. Kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa Luteni Josephine Mwambashi amesema hatua ya mwekezaji mzawa Hamisi Mhoja Bundala kuanzisha kiwanda cha Kahama Plastic Investment kumesaidia wananchi wengi kupata ajira. Luteni Josephine Mwambashi amesema hayo leo alipokuwa akizindua mradi wa kiwanda hicho na kuongeza kuwa kiwanda hicho kina faida kubwa kwa wakazi wa eneo hilo pamoja na taifa kwa ujumla.
Tumeona kazi kubwa inayofanyika. Kiwanda ni kikubwa na kinazalisha mifuko ambayo inatumika ndani na nje ya nchi, lakini kipekee nimpongeze mwekezaji Mtanzania mwenzetu kwa kufanya kazi kubwa hii. Hongera sana. Lakini kiwanda hiki kina faida kubwa sana. Kuna wajasiriamali wadogo wadogo karibia 300 ambao wanachukua zile malighafi na kuja kuuza hapa. Hiyo pia ni ajira kwao. Kwa tukijumlisha hapo tunapata Watanzania karibia 470 ambao wanapata kipato kwa ajili ya kuendesha maisha yao ya kila siku. Ni hatua kubwa sana iliyofikiwa, na kama taarifa ilivyosema kwamba kikikamilika, kwa sababu bado kinaendelea kuendelea kujipanua, kwa hiyo kikikamilika kitaajiri Watanzania 500. Sasa Mtanzania mmoja kuajiri Watanzania 500 ni hatua kubwa sana, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba hatuwezi Watanzania wote tukaajiriwa serikalini.
Ilikuwa mtu akiokota makaratasi na mifuko ilikuwa inaonekana chizi, lakini sasa hivi watu wanang'ang'ana kutafuta maplastiki yaliyochoka, lakini pia mifuko iliyochoka. Hata mifuko yenyewe hii ambayo anaiuza inaokotwa na watu na kuleta hapa kama bidhaa. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana kufika kwenye kiwanda hiki na ambacho utajionea namna ambavyo kinafanya kazi angalau kwa muda mfupi, ili kusudi baadaye ikikupendeza uweze kukifungua.
Awali akitoa taarifa fupi mbele ya kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, meneja mkuu wa kiwanda hicho Desidely Magili amesema kuwa mradi wa kiwanda hicho umetumia takriban shilingi bilioni 5 na unatarajiwa kukamilika ifikapo mwaka 2026 utakuwa umetumia shilingi bilioni 8.
Kiwanda kimefanyiwa tathmini ya athari za mazingira na kusajiliwa na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kwa namba EC/EIA/2018/0594. Mradi huu mpaka sasa umegharimu shilingi bilioni 5. Kiwanda kinatarajiwa kukamilika ifikapo mwaka 2026 na kitagharimu shilingi bilioni 8. Mradi huu unachangia katika kuhifadhi na kutunza mazingira, ambapo jumla ya tani 30 ya mifuko na plastiki chakavu hukusanywa kila siku kutoka katika wilaya ya Kahama na mikoa iliyo karibu.
Kwa upande wake mwekezaji mzawa wa kiwanda hicho Hamisi Mhoja Bundala ameishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutambua na kuthamini mchango wa uwekezaji wazawa na kutumia fursa hiyo kuiomba serikali iweze kuboresha mazingira ya mikopo kupitia benki ili wawekezaji wengine waweze kukopa kwa urahisi.
Serikali ya awamu ya tano na serikali ya awamu ya sita zimetilia mkazo sana kwenye swala la uwekezaji na imetoa fursa nyingi hasa kwa wazawa. Kwa hiyo changamoto nyingi zimeweza kuondolewa, na sisi na mimi nachukua fursa hii kuwapongeza sana viongozi, hasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Suluhu Hassan, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuweka fursa na kuweza na kurahisisha njia za uwekezaji. Tumekuwa tukiona tukifuatilia Rais hata ziara yake ya Mwanza aliongea na mabenki, akaongea na vijana kwa maana ya kuwekeza na kadhalika. Tunashauri tu waendelee kufanya hivyo, kuongea na mabenki hasa kupunguza riba ili watu wengi, vijana wengi wa Tanzania waweze kukopesheka, riba iwe nafuu, iwe ya kulipika, lakini pia waweze kuaminika, wapunguze baadhi ya masharti. Leo ili ukopesheke lazima uwe na dhamana inayoeleweka na inayotambulika. Sasa si vijana wote wanaweza kuwa wanakizi yale mahitaji ya takwa ya kibenki. Kwa hiyo tunaendelea kuomba serikali endelee kuweka mazingira sawa.
Kiwanda hiki kwa kweli kinatusaidia, tunapata fedha ya kujikimu kimaisha ya kisasa. Kama vijana ambao tulikuwa tu tumekaa nyumbani, lakini baada ya kiwanda hiki hapa kwa kweli tunanufaika sana kiasi ambacho tunanufaika. Vijana ambao bado wako mitaani huko, naambia kuwa kupata bahati kama hii hapa Ya kuingia katika kiwanda hiki kufanya kazi, wafanye kazi, wasibweteke tu, wafanye kazi. Yapo changamoto za kazi zipo, lakini changamoto zinavumilika, nafanya kazi, maana hata huyu aliyetengeneza kiwanda hiki amepitia changamoto mpaka akaweza kupata hiki kiwanda.
Nadhani kama plastiki imetusaidia sana katika mahitaji yetu, kwa sisi ambao tuliosoma hatukufikia malengo yetu. Tumekuja hapa tumeomba kazi, tumepata hizo kazi zinasaidia kulea familia zetu. Nadhani mimi kiwanda kama plastiki imetusaidia sana katika mahitaji yetu na katika kutunza familia zetu.